Japo mdogo mdogo, twende shamba tukapige michongo. Kuacha kazi si kazi, kazi kupata kazi.
Mwanzoni tumepata na changamoto ya jua kali pamoja na wadudu nazidi kushambulia mahindi na jua kali, mahindi yakafa sana. Lakini kwa muda huu tumeshukuru Mungu, mvua imekuwa nyingi, mahindi yanaendelea vizuri. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Kwa mahindi nilipanda mwezi wa 11 tarehe 12. Kwa hiyo sasa hivi nategemea kuvuna mwezi wa pili tarehe 12 naweza nikavuna mahindi.
Wakulima ambao wanaendelea kulima kwa msimu, kwa kipindi hichi ambacho mvua zimerudi, tunawashauri wakulima walime mazao ya muda mfupi, kwa maana yanachukua muda mfupi lakini yanayohimili ukame. Mazao hayo ni kama mahindi. Kuna mahindi ambayo yanachukua siku 75 mpaka 90. Hayo mahindi tunawashauri wakulima walime. Lakini pia kuna mazao ambayo yanavumilia ukame au upungufu wa mvua. Mazao ni kama mtama, kuna mihogo, kuna viazi vitamu, kuna mbaazi, lakini pia tunawashauri wakulima walime zao la mafuta ambao ni alizeti. Lakini pia katika msimu wa kilimo huu unaoendelea, kwa wale ambao watalima mahindi kwa mvua zilizorudi sasa hivi, kuna viashiria vya funza ambao wanaathiri mahindi. Hawa funza ni hatari sana kwa mahindi katika hatua ya ukuaji na hatua zote. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wakiona kuna viashiria vya wadudu ambao ni funza mabua, inabidi wachukue tahadhari kwa kununua sumu madukani na kuweza kuwadhibiti kabla hajafikia hatua mbaya.